Kwa majina yangu naitwa Domis Mweti. Kwanza nataka nianze kwa kushukuru gazeti letu la Daily Nation kwa kuipatia attention huu utajiri wa Kakamega County, na ningeomba pia magazeti yote ya Kenya ama media zote za Kenya, tafadhali muiangazie taarifa ya Kakamega County, kwa sababu ni jambo la kuvunja moyo, ni jambo la kufanya kijana wa Kenya kate tamaa, ni jambo la kunifanya nione kabisa sioni sababu yote ya kujivunia kwa Mkenya, kwa sababu haitakuwaje mnaeleza hapa ya kwamba Kakamega County wana utajiri wa dhahabu wa bilioni 680, lakini ukisoma kwa ndani utakuta ya kwamba wananchi wa Kakamega chini ya mwaka moja watakuwa wanapewa milioni ya 5 peke yake, na Kakamega County in jumla watakuwa wanapewa milioni 11 kwa kila mwaka chini ya miaka 8. Sasa ni jambo ambalo limenivunja moyo sana, na nimeshukuru gazeti la Daily Nation kwa kuipatia taarifa hii kipaumbele, na ningeomba pia gazeti zote za Kenya, media zote za Kenya, tafadhali muiangazie habari kama hii, wananchi waelewe kinachoendelea hapa nchini Kenya, ya kwamba nchi yetu ya Kenya inapora na Waingereza mpaka sasa. Maana ukiangalia hapa wanasema ni kampuni ya Mwingereza. Kwanza tunaelewa huyu Mwingereza ni nani? Alituambia ametupatia uhuru mwaka 1963. Hakuna uhuru alitupatia. Uhuru alibaki nao. Maana kitakuwaje alitupatia uhuru wakati anakuja kuwekeza bilioni kidogo sana, 29 bilioni kumaini dhahabu zetu. Hivi hapa Kenya hakuna mtu anaweza wekeza 29 bilioni akamaini hizo dhahabu zetu tukauza kwenye soko la kimataifa? Mpaka Mwingereza mpaka sasa amaini dhahabu zetu. Kwa nini mpaka sasa inakuwa hivyo? Na anawekeza pesa kidogo sana na anadhulumu wananchi wa pale Kakamega. Kwa mimi ningeomba Rais William Ruto, nimesikia akisema yataka kuifanya Kenya Singapore. Ataifanya Kenya Singapore vipi wakati anaruhusu utajiri wetu unaporwa mchana kweupe na makampuni ya Uingereza mpaka sasa? Ninatarajia kuona waziri wetu wa mining Bwana Ali Hassan Joho, kipenzi chetu, azungumzie masuala kama haya. Natarajia kuona bwana spika wetu wa National Assembly Bwana Wetangula azungumzie mambo haya. Natarajia kuona waziri wetu wa mambo ya Foreign Affairs Bwana Musalia Mudavadi akizungumzia masuala kama haya. Natarajia kuona Senator wa Kakamega Boni Khalwale akizungumzia mambo kama haya. Natarajia kuona governor wa Kakamega County akizungumzia mambo kama haya. Natarajia kuona viongozi wote wa Western na viongozi wote wa upinzani akina Kalonzo, Wetangula, Wamalwa, Gachagua, Eugene Wamalwa, akina Natembeya, tafadhali hebu zungumzieni mambo kama haya. Unaona, haiwezekani tukubali nchi inapora wakati walimu na madaktari wanaandamana kila kukicha, wanasema hawana pesa za kulipwa. Serikali inang'ang'ana kupatia walimu 29 billion imagine peke yake, wakati Kakamega County peke yake wana 680 billion Kakamega County, na tunapata only 29 billion out of 680 billion. Rais William Ruto, tafadhali, ni jambo ambalo linavunja moyo. Hii ndio inafanya Wakenya wetu wanaenda kufanya kazi za nyumbani kule Uarabuni, kazi za mateso, kazi za kudhulumiwa, kazi za kubaguliwa, unawapeleka kufanya kazi nduni kule nchi za Ulaya, wakati wao wanakuja wanapora utajiri wetu hapa na kwenda kujenga nchi zao. Hawa jamaa wanapokuja wanapora utajiri wetu mchana, manake ni wizi huu. Wizi naambia ni mikataba aina gani? Unapewa bilioni 11 wakati madini ni yako. Hakuna mikataba kama hii, ni utapeli, ni ukora, ni ukoloni mamboleo huu. Hii ndio vitabu iliandikwa na Kwame Nkrumah wakati akisema ukoloni mamboleo. Hii ni ukoloni mamboleo. Huwezi niambia ni mikataba inaruhusu nchi inapora mchana kweupe watu wakiangalia. Besa itana wamekuja Kwale County wamepora. Miaka 13 Kwale County imebaki maskini, haina chochote hivi sasa. Kakamega County pia mnakujua, miaka 8 itabaki haina chochote, watakuwa wameacha madhara, barabara mbovu, hospitali hakuna, stima hakuna, na utajiri wote bilioni 600 wabebe waende nao kwa Ulaya wakajenga nchi zao. Tunauliza swali, tutaendelea kudhulumiwa mpaka lini Afrika na Kenya kwa ujumla? Utajiri wetu tutapora mpaka lini, Rais William Ruto? Kwa nini watatufanyia haya mambo mpaka lini? Tunalia, hatuna barabara, hatuna hospitali, hatuna stima, lakini utajiri unaporwa na makampuni machache ambayo hawana nia njema na sisi. Maana huwezi niambie huyu mtu ana nia njema na sisi wakati anaandika mikataba kama hii. Si hata wangekuwa wanatupatia bilioni 300 basi peke yake, ama bilioni 550 angalau anachukua hizo zingine za juu. Yeye anachukua bilioni 650, anatuachia 30 peke yake. Kivipi hapo wakati utajiri ni wetu? Na tunasema tuna wasomi, wana PhD, wana degree, wana diploma, lakini wanaruhusu, wanatia mikataba na kutunga sheria kwenye bunge letu la kitaifa za kutupatia 5% tu kwa utajiri wetu. Jamani, kivipi hapa? Rais William Ruto, nakuomba tafadhali chukua mkondo wa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Alichukua mikondo kama hii ya kuzuia utajiri wa Tanzania usipore. Hapo ndo aliweza kununua ndege za kisasa za Tanzania, Air Tanzania, akajenga barabara, akajenga bridges za kisasa ile ya Mwanza, akajenga na pesa Tanzania bila kuchukua mikopo. Nimeona sasa Benki la Dunia inaanza kutisha serikali ya Kenya kwamba asiende kukopa pesa China.
Lakini wanakuja wanapora utajiri wetu kwa kupitia benki, kampuni zao ambazo walituachia hapa Uingereza, na wanatushia tuzikope pesa zao ambazo wanatupatia loan kwa interest kubwa. Nimeona Rais William Ruto analia kuhusu benki wanakupatia loan interest kubwa. Utajiri unaruhusu unaporwa na benki za dunia na makampuni ya Uingereza, tutaruhusu utaporwa utajiri wetu mpaka lini? Rais William Ruto. Nafikiri ukiangalia Afrika mzima na dunia nzima tunashabikia uongozi wa Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Kwa nini? Kwa sababu amezuia rasilimali za nchi ya Burkina Faso zisipore na Wafaransa. Maanake kiukweli Wafaransa wamekuwa wakipora madini ya Burkina Faso wakajenga Ufaransa. Na hivi sasa Ufaransa ni first world country. Ufaransa yenye ilikuwa Burkina Faso ambayo ilikuwa na dhahabu, uranium, magnet, wanasema ni third world country. Kwa nini inakuwa third world country? Kwa sababu ilikuwa utajiri mkubwa ambao umejenga Ufaransa. Rais William Ruto, tunajua Uingereza hawana kitu. Waingereza wamejenga Uingereza na utajiri wa Kenya na ushahidi ndio huu hapa. Lakini wanasema Kenya ni third world country. Kwa nini wanasema Kenya third world wakati tuna utajiri kiasi hichi? Hii ni Kwale Kakamega peke yake. Hatujaingia Vihiga County, hatujaingia Busia County, hatujaingia Migori County ambayo ina dhahabu, hatujaingia Meru County, hatujaingia Turkana ambayo iko na mafuta, hatujaingia Lamu ambayo ina mafuta, hatujaingia Kilifi County, hatujaingia Taita Taveta, hatujaingia Kitui yenye na silicon iko na coal, hatujaingia Tana River hapo utajiri umejaa. Lakini tunaambiwa sisi ni third world country. Kwa nini tunaambiwa sisi ni third world kwa wakati tumebarikiwa utajiri wa hali ya juu? Haya ndio baadhi ya mambo natarajia Rais William Ruto uyaangazie na viongozi wa Kenya, haya mambo myangazie tafadhali. Hii mambo ya kuja kutuambia mnatafutia kazi watoto kufanya kazi za Ulaya, kazi za nyumbani, kazi za kupika, kazi za kuosha magari, wakati unaruhusu utajiri wetu unaporwa. Tunataka tuone viwanda vikijengwa kama Rais wa Burkina Faso alivyofanya. Tunataka tuone dhahabu zetu wakisafisha hapa hapa nchini Kenya, maana yake ni dhahabu zetu, sio waruhusu wapore raw material. Rais William Ruto aliniahidi ya kwamba utazuia raw material zetu zisiporwe. Maana ulikuwa unajua pia zinaporwa. Sasa unaruhusu tena Kakamega County wanaporwa dhahabu za bilioni 680. Rais ukiwa wapi? Alafu unasema unataka kuifanya Kenya Singapore, utafanya Kenya Singapore namna gani rais, wakati nchi inaporwa mchana kweupe? Haya ndio baadhi ya mambo yanatupatia machungu sana. Tunashindwa kulala kwa mambo kama haya. Tunawaita partners kivipi wakati wanatupora mchana kweupe, Rais William Ruto? Ukiangalia hivi sasa Uingereza ni first world country, Kenya ni third world country, lakini angalia bana wanaendelea kutupora utajiri wa hali kama hii. Rais William Ruto, hebu imagine Kakamega County peke yake wapatiwe bilioni 100 peke yake, ama Western Region watakuwa mbele ya miaka 10 inayokuja watakuwa wapi? Lakini badala hata tupatie bilioni 400 peke yake, wanachukua bilioni 600 wanatuachia 30 peke yake. Kivipi hapo wakati utajiri ni wetu? Rais William Ruto, tafadhali, hapa Kenya kuna wawekezaji wanasema wanawekeza 29 billion only. Yaani hata wewe mwenyewe uwekeze, uchimbe hayo madini, usafishe wewe mwenyewe uuze duniani, kuliko ruhusu Waingereza mpaka sasa waendelee kuchimba madini yetu. Wale tucolonize Rais William Ruto hao watu. Wakatudanganya wametupatia uhuru feki ambao hukuwa uhuru wa kiukweli. Wakatupatia uhuru wa kisiasa, wakabaki na uhuru wa kiuchumi. Huu ndio ushahidi ya kudhibitisha wazi Waingereza walibaki na uhuru wa kiuchumi mpaka sasa wanatutawala kiuchumi. Na Pasta Walai wa JCC alisema maneno haya ya kwamba nchi kubwa zinatawala Afrika, nchi ndogo za kiuchumi. Uhuru waliotupatia uhuru wa kisiasa, lakini walibaki na uhuru wa kiuchumi. Huu ni ushahidi huu hapa. Maana haiwezekani. Ina maana tuwezi pata tajiri hapa hata kama Jiki Mwajiki, ama hata tukapata Musalia Mudavadi ama Wetangula ama hata kina SK Macharia wakawekeza katika Kwale County waje madini wakachimba wao dhahabu wakasafisha, mpaka tukafuata Waingereza waje tuchimbie dhahabu zetu kivipi hapa? Na tunasema tunawasomi. Kwani shule zetu wanafundisha nini kama hatuwezi chimba dhahabu zetu sisi wenyewe? Tunafundisha wanafunzi wetu kitu gani kama hatuwezi chimba dhahabu zetu sisi wenyewe? Tukatengeneza utajiri wetu hapa hapa Kenya. Ruto rais wangu, tafadhali usiruhusu mambo kama yakafanyika. Wananchi wa Kakamega County, hii ni wizi mchana kweupe mnafanyiwa hapa, ni utapeli kweupe. Maanake mnapewa milioni 5 kwa mwaka peke yake. County government ya Kakamega wanapewa 11 milioni kwa mwaka. Hao wangwana wanapora milioni 650 wanabeba wanaenda zao nao kwa Uingereza. Jiulizeni kwa nini Uingereza ni nchi nzuri? Kwa sababu inajengwa na utajiri wa Afrika. Afrika tunabaki kuwa maskini wakati wa bwana wanatupora utajiri wetu na kutudanganya na mikataba ambao wanatuwekea mikataba ambayo ina misaada na ina manufaa, alafu wanakuja kutuletea msaada hapa wa madawa za ukimwi na msaada wa kutupatia neti za bure, misaada wa kutupatia vifaa vya jeshi, wakati utajiri wetu unapora. Angalia mambo kama haya. Sasa iweje mtu anakuja anapora nchi yako utajiri kama huyu, alafu anakuja anakupatia madawa ya bure na kutuletea vitu vinaitwa NGOs ati na ngavanga, wakati wanafadhili na pesa zetu ambazo wanatuibia. Huu ni wizi. Huwezi kusema ni mikataba kama hii. Mikataba ina gani unapora mchana kweupe? 630 billion zinaporwa Kakamega County peke yake. Haujaweka Kwale County. Wamekuja wakachimba titanium kwa miaka 13 wakaacha Kwale ikiwa maskini haina chochote. Hata choo Kwale County hawana. Na nasikia tena wanarudi tena hapa kuchimba ile kitu inaitwa rare earth tena wanataka hapo kuchimba, ambayo thamani yake ni 62 billion Kenya US dollar, ambayo pesa ya Kenya ni 13 trillion Kenya shillings.
Na nasikia serikali ya Kenya inalialia haina pesa kufadhili bajeti yake. Kivipi hapa? Mnalia hamna pesa kufadhili bajeti, hamna pesa kulipa walimu, hamna pesa kulipa madaktari, hamna pesa kulipa wanajeshi, hamna pesa kulipa polisi wetu, wakati nchi inaporwa mchana kweupe na nyote mnaangalia. Kwa nini mambo kama yanafanyika, ndugu zangu wa Kenya? Na tunatazama tu nchi inaporwa. Wanasiasa wetu hawezi mambo ongelea mambo kama haya, wanaogopa. Wanaogopa, manake mambo kama si mambo mchezo, ni mambo hatari sana. Ndio unakuta hakuna kiongozi yote nchini Kenya ameruhusu kuongelea mambo kama, manake ni mambo hatari sana ambayo yanaibiwa mchana. Ndio hao wajao ni power tu, wanataka mamlaka tu, lakini kulinda rasilimali za wananchi na kujenga Kenya ikuwe kama Singapore hawezi ongea mambo kama. Wanataka tuongee siasa ambazo ni duni, hazifungue akili za wananchi, tuongee vitu ambavyo havina manufaa kwetu wakati tunaangalia nchi ikiporwa mchana kweupe. Asante sana, ni hayo kwa leo tu. Wakati mwingine tutapatana. Asante sana.